Luchivya, inasemekana ya kwamba mipira za kufanya mapenzi, yani condom, zitakuwa zinapatianwa kwa secondary schools na kwa vyuo vikuu, kwa sababu wanasema ya kwamba idadi ya wanafunzi wa sekondari ambao wanapatikana na mimba na wanapatikana na magonjwa ya zinaa ni wengi sana sana, hata katika mavyuo vikuu. Unajua, mara ya kwanza walipoleta hii mada ilikuwa I think in 2013 2014, ambapo wazazi walikataa, walimu wakakataa, wakasema no, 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 tutafunza watoto wetu mambo ya ngono, tutakuwa tunaharibu zaidi na mambo kama haya. Lakini sasa tena ndio hii sasa imekuja na wamesema watoto wapatiwe kondomu.
Yes. Na unajua watoto wa shule kuanzia sekondari, primary school, sekondari mpaka university wanaogopa sana kupata mimba kuliko kupata magonjwa.
Yes. Yes. Kama
Wanaogopa kupata mimba kuliko kupata magonjwa.
na si hata secondary peke yake, by the way, Luchivya, hata tu hii kawaida tu, kitu ya kwanza mtu fikirianga kujiangalia ni mimba.
Yes.
Baada ya wewe umeenda ukafanya mapenzi kiolela olela, hakuna mtu anafikirianga ya kwamba unaweza kupata mimba ama ugonjwa ama upate zote mbili, which is even worse.
Ndio.
Yes.
Una mimba, una ugonjwa na mambo yako yanakuharibikia.
Hey. Hey, na shule pia hujamaliza.
Yes.
Hey, nakwambia hiyo sasa, hiyo ndio wakati unaambiwangwa sida ikikuja ikujangi moja, inakuja sida na bibi yake na watoto wake wangapi?
Hayo ndio matatizo makubwa zaidi. Mpaka na mjukuu.
Watatu. Na mjukuu.
Yeah.
Kwa hivyo mimi ningependa tu Luchivya kujua kutoka kwa msikilizaji, je, ni sawa kupatia watoto wetu mipira ama kondom wakati kama huu, watoto ambao niko kwa secondary?
Yes. Mi naona si sawa, bado watoto wadogo sana hao.
But Luchivya, tutafanya aje? Wanajua haya mambo?
Aha.
Mimi kitu ambayo naweza sema ni kwamba by the way tuwapatie, lakini tukiwapatia tunazungumza nao na bado kuwaeleza madhara ya kufanya mapenzi ukiwa yani bado hujafika huo umri, kwa sababu kuna ule umri wakati akili yako imekomaa, hata wewe mwenyewe unajiweza.
Yes. Ndio.
Wakati ukitaka kufanya mapenzi wewe uko sawa, wewe ni mtu mzima, lakini uko sekondari, uko chuo kikuu, wakati utakula huyo matunda wa mapenzi uipende, badala ya kufikiria mathematics ama kufikiria biology, utakuwa unafikiria lunch itafika saa ngapi, nikutane na yule demu wangu wapi, kwa choo, kwa sababu nimebaki na condoms ngapi? Tatu.
Mimi naambia watoto hata wenye wako shule saizi. Saizi unajua wako midterm.
Yes.
Mapenzi ya shule ukiwa bado mdogo hata yana utamu, hata uenjoy chochote. Because ukiwa mkubwa kama mimi sasa saizi ndio unafanyanga kitu memorable.
Na unajua mastailo.
Memorable. Lakini sasa zamani siku hizo hakuna kitu.
Si anajuanga mastailo. Wewe unafaa kusikia Luchivya vile ananiambianga mastailo zake. No mare. Mwikilisa anacheka. So Luchivya.
Watoto wadogo kama hata hawajui mastailo. Kitu cha kwanza.
But Luchivya hii kitu
Wao wanajua tu kwako kwangu, kwako kwangu kama msumeno.
inakata mbele na nyuma.
Hivyo.
Okay, naona hapa messages zime